Hofu yazuka katika mazishi ya aliyekuwa naibu IG King'ori, huku Gachagua akiweza kukutana na Uhuru Kenyatta katika mazishi hayo. Kuwepo kwa DP Gachagua katika mazishi ya aliyekuwa naibu Inspekta Jenerali King'ori kuliweza kudhihirishwa huku na mkutano ambao si mwingine bali wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mkutano huu unasisitiza umuhimu wa kuwaenzi wale ambao wametumikia taifa letu kwa upendeleo na heshima na umuhimu wa kujumuika pamoja kusherehekea maisha yao. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alishiriki katika shughuli za mazishi huko Nyeri kabla ya Gachagua kuweza kufika kumuunga aliyekuwa msaidizi wa polisi marehemu King'ori, Inspekta Jenerali King'ori Mwangi. Hafla hiyo adhimu iliwaleta pamoja waombolezaji kutoa heshima zao na kuenzi kumbukumbu ya kiongozi huyo mtukufu wa sheria. Rais Kenyatta aliweza kuchukua muda kumsifu King'ori huku akiangazia kujitolea kwake kwa huduma, uongozi na kupigiwa mfano na pia kujitolea kwake kudumisha uadilifu. Waombolezaji walipokusanyika kumwaga kiongozi huyo mashuhuri, mazishi hayo yakawa wakati wa umoja na maombolezo ya pamoja yaliyovuka msimamo wa kisiasa. Kuondoka kwa Rais Kenyatta kabla ya kuwasili kwa naibu Rais Rigathi Gachagua kumeweza kuzua mtafaruku huku kukionyesha utata wa itifaki na ugavi ambao mara nyingi huambatana na matukio ya umuhimu wa taifa, kwani Uhuru Kenyatta alipoweza tu kufahamu ya kuwa Gachagua anaweza kuwasili katika mkutano huo, basi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuondoka kabla ya Gachagua kufika hapo. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi kuhusiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.